Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Leo ni siku nyingine tena tuko na Ibrahim Ambokile baada ya muda mrefu sana. Leo tunapiga naye story kutoka hapa makao makuu EFM. Tunazungumzia vile ambavyo mwendelezo kwenye michezo ya kimataifa, lakini pia hapa ndani kwa vilabu vyetu Young Africans, lakini pia Simba Sports Club. Ibrahim Ambokile, mambo vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa sana. Yes, shwari kabisa kabisa. Ndio.
Ibrahim Ambokile, muda mrefu sana hatujaongea, lakini kuna vitu vingi sana hapo nyuma ushavizungumza kwa upande wa Young Africans. Tukianza nao, ulishazungumza ukiipa tahadhari Young Africans kwa ushindi wa magoli machache ambao huipata goli 1-1, na mashabiki ukisema kwamba kikubwa alama tatu. Matokeo yake Yanga wakapoteza. Juzi wamepata ushindi dhidi ya Namungo. Ushindi ambao wameupata Young Africans, wanaona wamerudi kwenye ubora. Ni kipimo sahihi kwa Young Africans kurudi kwenye ubora ile mechi?
Nadhani kwenye mechi ya kirafiki kuna kitu ambacho kocha anakuwa na malengo nacho, kwa maana kwamba aweze kutazama pattern ya wachezaji, namna ambavyo timu inavyocheza, kwa kile ambacho amekimpose kwa wachezaji, wamekielewa kwa namna gani au wamekipokeaje na wanawezaje kukifanyia kazi kwenye mechi ya kirafiki. Ile mechi ilikuwa ni mechi ya ligi kuu. Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu. Binafsi naweza nikasema kwa kuwa ni mechi ya ligi kuu ni kipimo sahihi. Namungo haiko championship. Sawa, iko ligi kuu. Haya changamoto ambazo wanazopitia wao za kiufundi kwenye management yao, kwa namna ambavyo kikosi chao kimekuwa na wakati mgumu wa kupata matokeo chanya, hayo ni ya kwao wao. Mimi ninachoamini ni kwamba Young Africans imeshinda katika mechi ya ligi kuu. Baadaye kwa swali ambalo umenihoji, ilikuwa ni kipimo sahihi au sio kipimo sahihi, sijaelewa kwa maana gani, kwa kuelekea ligi ya mabingwa au kwa ndani, kwa sababu ukiangalia hii Yanga mfano ingefungwa na Namungo tungesemaje?
Ipounga sana.
Haya, imeshinda, tunasemaje?
Nasema Namungo amepoteana msimu huu. Kwa hiyo Yanga kufungwa michezo miwili huko nyuma na kumfunga Namungo, kwamba bado Yanga haiwezi kuwa iko bora.
Mimi natamani tuheshimu ligi. Tuheshimu ligi yetu ambayo imekuwa ni bora katika ukanda wa Afrika Mashariki. Namungo imefungwa kiuwezo na Young Africans. Young Africans sio timu mbovu, ilipitia changamoto ya fomu ya Yanga kushuka. Sawa, ilipitia kipindi ambacho fomu ya Yanga imeshuka. Imeshuka kutokana nini? Yako mambo mengi pia, na ndio maana hata kocha wameachana naye. Katika akili za kawaida huwezi au haikuingia akilini kwamba kocha anafukuzwa mechi mbili. Hapana, maana yake nini? Kuna kitu. Na ndio maana team form yake imedrop. Ndio maana ameachana naye. Ukiitazama Yanga Ramovic, huyu kocha Saidi huyu Side, unaona kabisa kwamba kwenye mechi Al Hilal, binafsi hata mimi ilinishangaza kuona kwamba timu inacheza vile vile wala haibadiliki. Kwa maana kwamba kocha kuendelea kuisoma game read ile, ni kama kocha hakuwa na mpango nayo. Alikuwa anataka aione Yanga hata kama ikifungwa, yeye anakwenda kungamua makosa gani kwenye kikosi cha Young Africans. Ndio maana akatoka akasema hii timu ina changamoto ya fitness, itakwenda kukaa vizuri. Maana yake nini? Kuna mahali ambako wachezaji hata kama walikuwa wanafanya mazoezi either kwenye pitch na gym, lakini uhuru wa kupitiliza unaoleta fatiki ulikuwa unachangia kwa Young Africans kuondoka fomu yake. Na ndio maana kocha akafanyaje, akamweka kando. Wameleta benchi la ufundi, si ndio? Ili kuboresha, kuirejesha ile fomu ya timu bora nchi hii ambayo ni Young Africans. Bado Young Africans ni bora. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba mechi ya Namungo na Young Africans imekwenda kuongeza kitu cha kwanza, kuirejesha fomu. Kuna wakati unaweza kucheza timu ambayo haijapata matokeo chanya kwa muda mrefu sana, na fomu yako wewe ambaye ni bora ikaa mbovu vile vile.
Ndio maana nikahoji, ingetokea Yanga imefungwa na Namungo ingekuwaje? Maana yake Yanga ingeingia kwenye kuchekwa tena kwamba Yanga hii imefunga kimekwenda kimerudi. Na kukumbusha, Simba ilitoka 2-2 na Coast. Coast kwa nafasi ya ngapi? Una hakika unachokisema? Coast imeanza vizuri msimu ligi kuu. Ilikuwa nafasi mbovu sana, si ndio? Lakini one mistake one goal ndicho ambacho Simba walikifanya. Wamepata magoli yote kipindi cha kwanza, magoli yote yakarudi. Maana yake nini? Walifanya makosa. Ndio maana nasema leo ingetokea Namungo imefunga Yanga, tungerudi pale pale, one mistake one goal. Young Africans ndio iko imechoka chakali. Lakini ambacho nimekiona kama improvement kwa Yanga, ni mapema kusema kwamba kocha Ramovic kuna kitu ambacho ameimpose na kimeanza kuleta matunda kwenye ile mechi kwa hivi sasa. Inawezekana, lakini kwa asilimia ndogo sana. Lakini ambacho nimekiona mimi ni kurejea kwa form ya Young Africans, na inawezekana mechi dhidi ya Namungo ikaja ikaongeza kitu kwenye mechi dhidi ya MC Alger bila kutegemea watu, ukaona Yanga imerudi katika fomu yake ile ile, hata kama ikitokea imefungwa, lakini asitokee mtu yote mwenye kinyongo kama msimu uliopita baada ya kufungwa na CR Belouizdad. Ilifungwa 3, nani alisikitika? Yanga imefungwa 3, lakini mpira ambao umepiga ni bora, si ndio? Ndio maana nasema bado Young Africans, mbali na kwamba ilipitia kipindi kigumu, fomu yake kushuka haikumaanisha klasi ya wachezaji imepotea, haikumaanisha kwamba tuseme ni wachezaji wabovu. Ndio maana wazungu wameenda mbali, class ni permanent, sawa, lakini form temporary, si ndio? Ndicho ambacho kilichopo kwa Young Africans. Sasa nimeanza kuona ile form ambayo ilikuwa ni temporary ikapotea, inaanza kurudi tena, lakini class ya Pacome iko pale pale. Wewe unataka kuniambia Pacome unamfanyisha nani nchi? Nakuuliza tu swali. Tuulize swali tu. Pacome Zouzoua profesa wa boli, wewe unamfanyisha nani nchi? Tuulize tu ile kweli. Class yake iliyokuwa nayo. Triple C Mwamba Lusaka. Unataka kuniambia kurudi Simba achezi? Tena ya kutosha na hakuna mtu wa kumsumbua. Maana yake nini? Ni class. Lakini form kwa sababu ni temporary ikapotea. Si naeleweka vya kutosha? Lete swali lingine hapo.
Kwa upande wa Stephane Aziz Ki, nini unakiona?
Aziz ukimwangalia kweli alikuwa na wakati mgumu, au ni kweli na wakati mgumu. Lakini nikijaribu kuangalia kwenye mechi ya jana, mbali na kwamba hakuscore, lakini hakuonekana abiria. Kwa maana kwamba kutegea wenzie. Alikuwa anaonekana kwa maana ya kwamba timu kama Yanga haina mpira, anakwenda kuharass opponent. Unamwona kitu hicho anacho. Mbali na kwamba wengi wanamhukumu kwamba mbona Chama alipoingia kaenda kuassist, tuulizane. Azizi alipata nafasi kama ambayo Chama alipata kupeleka kwa Pacome? Hakupata. Unanipata vizuri? Yes, hakupata. Lakini si haimaanishi kwamba alicheza vibaya, hapana. Yeah.
Ibrahim Ambokile, huko kwenye mitandao ya kijamii tumeona mchezaji ambaye haishi kusemwa ni Prince Dube. Michezo 11 ana assist tu moja, goli hana, ikiwa washambuliaji wengine watatu waliobaki Young Africans wengine washatingisha nyavu.
Naweza nikasema tusubiri maajabu kwa Dube, lakini naona tu kwamba hana kitu kipya ndani ya Young Africans mpaka dakika hii. Na mshambuliaji kweli ambaye amekuja ndani ya timu ni ngumu kuweza kuchukua muda wote kulingana na nature ya ligi yetu. Watu wanakwenda kuifananisha, unatoa mfano mbona Mbappe? Tuulizane hapa, La Liga de Santander sana ligi yetu. England EPL leo muona Erling Haaland anateseka, ni sana ligi yetu. Kwa sababu Yanga hii ikienda Mbeya, si ndio? Ina favor ya kushinda. Kwa nini? Quality ya Yanga, investment ya Yanga Africans waliokuwa nayo. Ili nimeona Yanga tangu Yanga ametulia safari hii wanaenda kwa uso wa kima mpaka Mbeya. Tuulizane hapo. Aya, lini umeona Simba wanakwenda Mwanza kwa uso wa kima? Sawa, maana pale tu usha favor kitu. Kwa maana kwamba utofauti wa Pamba na Simba kwenye investment, utofauti wa Simba au Yanga na Pamba ni investment, si ndio? Yaani wewe unaenda Mwanza afu mwenyeji ndio kwa wewe. Yaani wewe ni mgeni lakini ndio mwenyeji. Unafeli vipi? Unaponiambia kwamba pengine pressure ipi? She, una watu zaidi ya 50,000 na kusupport wewe, pressure nini? Sio kweli. Klasi ya Dube ni ndogo kwa Young Africans. Huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa, lakini ngoja mechi ziendelee kusonga.
Yaani hadeserve kucheza Yanga.
Hadeserve kucheza Young Africans.
Labda nithibitishe kwenye mechi ambazo zimebakizi awe top scorer. Aseme Ambokile sasa mimi si deserve ndani ya Young Africans, ndio mimi sasa ni top scorer msimu huu, unasemaje? Lakini vinginevyo ni mshambuliaji wa kawaida sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja wana Yanga. Wengi nimeona wananiataki sana kwenye hii kitu. Mimi nawaambia ilikuwa ni sahihi kumwacha top scorer au kumwacha mshambuliaji wa level ya Afrika. Unakwenda kumchukua mshambuliaji ambaye sio wa level ya Afrika. Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele. Nakwambia ule ukweli. Si ndio? Unaacha mshambuliaji kama yule, unakwenda kuchukua mshambuliaji ambaye, lazima niwaambie kitu kimoja. Kuna mashindano makubwa ya kiushindani barani Afrika. Ligi ya mabingwa na AFCON. Si ndio? Ligi ya mabingwa unajua ni ngumu kuliko AFCON. Unanipata vizuri? Alafu pia unapata muda wa kucheza huko. Unaelewa ninachokwambia? Kuna kocha mmoja kutoka Orlando alisema ligi ya kwao ni ngumu kuliko AFCON. Maana yake nini? AFCON sio ngumu. Ni mpango mkakati wa oya, sisi tunaingia na mbinu hii. Yetu ni hii hapa. So unanielewa vizuri? Morocco ambaye amefika World Cup. Si mnanielewa ninachowaambia? Yaani si niwaambie kitu gani uweze kunielewa. Lakini kiuhalisia Dube kwangu mimi bado ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa Young Africans. Yanga watakao ingia sokoni kuleta level ya mchezaji wa kimataifa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.